Bukaa huko bwana, mimi bado nakupa ubuyu.
Mimi naenda kuna utanipa na siku.
Wale mke wangu. Mke wangu, mbona eti umenyamaza tu? Kuliko naona leo majirani zako wamekuchoka tena. Baki mwazima tu chumvi jirani yako kule yule kinawaka. Na leo mwazima chumvi au umewazima tena leo mboga au umewazima chumvi. Lakini majirani zako hao nao. Eh? Mama vipi mbona umechukia?
Naomba uniache.
Eh? Mke wangu.
Nimechoka. Nimechoka na haya maisha ya mume wangu, nimechoka. Nimeshindwa kuvumilia. Yaani nimevumilia mpaka nimechoka. Nikwambia kwamba nimechoka, jua kwamba nimefika mwisho, nimevumilia vya kutosha. Ni maisha gani yanayoishi mimi? Eh? Hivi kwa nini ni kwangu tu? Hiyo ni mimi tu. Kwa mimi nimemkosea nini Mungu mpaka hiyo ni mimi tu? Eh? Kwa mimi ndio inaonekana na dhambi sana eti. Eh? Mume wangu nimechoka.
Mke wangu. Kwa hiyo umeamua kabisa kwamba umechoka na maisha haya, sio? Sikiza nikwambie kitu mke wangu. Mimi nakupenda. Please nakuomba, nivumilie. Naomba basi nipate miezi hizi, nipambane. Sasa hivi ni hali ngumu mke wangu, dolo tunatoka na maji tu. Siku hizi hata mboga mbichi hapa sasa, yaani mpaka inafika sasa naenda kununua dagaa za ajira. Hali ni ngumu dolo mke wangu, nivumilie. Sasa mke wangu,
Unanipenda?
ndio nakupenda mke wangu. Mke wangu. Jamani. Kweli umefikia kwa au unaniigizia? Yaani mke wangu ni ulikwambia kwamba umechoka maisha yangu kweli?
Nakuigizia? Au mimi nakwambia ukweli?
Sikia nikwambie mke wangu. Mimi naomba univumilie. Naomba usiondoke. Mimi nakupenda na kupambania mke wangu. Nisikilize. Nisikilize mke wangu. Naomba tusifikie mbali, sawa? Naomba tusifikie mbali mke wangu, sawa? Mimi nakupenda. Alafu naomba unisikilize. Mimi ni mwanaume, naomba unisikilize. Usipate ushauri wa watu. Unasikiliza maneno ya watu, majirani watatuchonganisha mimi mke wangu, watatuchonganisha. Naomba univumilie mke wangu. Napambana kwa ajili yako. Nifanyie.
Unapambana kwa ajili yangu. Ninakula mchicha kila siku. Nguo ni zile zile. Alafu unaniambia unapambana kwa ajili yangu. Eh, hizo unazotafuta ziko wapi? Eh? Ni miaka mingapi mimi sili hata samaki na mume wangu ni mvuvi? Eh? Nimechoka.
Nisikilize hivi mke wangu. Tumekuja kufaidisha watu hapa Migongo kwamba kina fulani mke wa fulani anavaa vizuri, fulani anavaa vizuri. Tumekuja kutafuta maisha, tujue sisi kuonyesha kwamba umaarufu kwamba tunajua kuvaa. Kuwa na akili mke wangu, tumia akili. Acha wanaoonyesha kwamba si ana si imetoka fashion mpya anavaa, si mtindo mpya anavaa, si viatu. Mke wangu, tumekuja kutafuta maisha. Usiangalie si kula vizuri kuvaa. Kikubwa unakula, unaishi, unalala.
Maisha. Kwa maisha gani ulikuja kuyatafuta?
Ushakuwa nikakutegeza nikacho kutibisha.
Nimekuja kwa maisha gani unatafuta? Kwa maisha gani? Ya kulala njaa? Ya kushinda kutwa nzima naomba omba unaniambia unatafuta maisha. Maisha gani toka tumekuja humu unatafuta maisha gani?
Nisikilize.
Nakwambia nimechoka, sitoweza kuvumilia. Hilo kona nalijua na uliweke akilini. Siwezi nikavumilia. Na ukiendelea hivyo
Nisikilize. Sitaki tujaze majirani. Naomba mimi ndo mwanaume, naomba unisikilize. Sasa nasema hivi, nisikilize mimi. Kama unisikilize majirani huko ushauri wao kijinga, tutakosana.
Odi. Kama saba. Shoga, mbona hivi?
Yangu, mbona umekutana hapo na mume wako mkiki mkiki? Kuna nini tena?
Ndugu, ya ndoa ni mengi.
Hivi mmegombana au? Shoga. Yaani huyu yanayompata ni mengi. Unajua ni mengi. Ndio maana yuko hivi. Kilichopo wewe sikiliza ushauri wetu uliokupa. Au unaonaje?
Mimi mwenyewe naona inabidi tu nifanyie kazi ushauri mlionipatia.
Ndio hivyo sasa.
Mama hapo nitakupenda.
Ndio wanawake.
Hodi. Asante.
Karibu. Masaba, kumbe ni wewe.
Ni mimi bwana.
Sasa hapo shoga yangu. Natakiwa mwanaume umutikise kabisa. Na ambavyo hakupendi sasa hivi na kuona sasa hivi hadi amekupiga, sawa? Yaani kama ni kudanga mama kadange tu. Sawa? Yaani kwanzia hapo, mama hata kila kitu cha kwangu ninaweza kuazimisha. Hata uje unasemaje nakupa. Sawa? Tena ni akifika muangalie ni kama la jioni. Sawa eh?
Ndio nimewaelewa.
Sio kuelewa tu shauri, inabidi utumie kabisa nini, ukae utulie, uchague. Kama umeona mwanaume haeleweki, nenda ukafanye kazi au vipi? Ukiwa kwenye kazi kule utapata hata danga. Una danga unapata hela. Haya. Mara simu imepigwa hapo. Mama yako anaumwa. Vipi unaleta 10,000 kweli?
Bwana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Saba, karibu. Yaani toka uoe mpaka leo, yaani hata hujawahi hata tena kuja mtaa huu, ndo leo.
Asante sana.
Vipi? Leo kulikoni umefika huku? Kuna usalama kweli?
Kawaida tu usalama upo. Sema kuna vitu fulani nimekuja wewe unipe ushauri rafiki yangu kwa sababu wewe ni mtoto wa kike. Kuna mambo fulani yani yamenisibu, ikabidi nikufuate rafiki yangu, ujaribu kunipa ushauri.
Umepata na nini? Na ni ushauri gani unao nataka nikupe mimi?
Sema sana rafiki yangu. Mimi kimenileta hapa kitu kimoja, nataka kunishauri. Eti kwa mfano wewe ni mwanamke, wewe si mwanamke. Sasa ni kitu gani ambacho wewe upendi mume wako akufanyie akiwa amekuoa? Wapo kama labda akifanya kile kitu unaweza ukachukua maamuzi mengine labda ndani ya ndoa yani. Au wewe si ulikuwa umeolewa kwa mfano? Si ulikuwa umeolewa? Sawa vizuri. Sasa utakuwa ni msaada mzuri.
Kweli umeniuliza, lakini hasa kwenye swala la sisi wanawake kwamba tunavunja ndoa, ni kweli mi nilikuwa nimeolewa, lakini mwanamke kuishi kabisa kwenye ndoa yake inatakiwa mwanaume amtimizie kila anachokihitaji mwanamke. Cha kwanza, mwanamke anatakiwa atunzwe, aishi vizuri, maisha mema, lakini sio kwamba mwanaume wenda labda akikuomba kitu chochote mwanamke wako una katisa. Ndio maana sisi wanawake, mfano sasa, ndio maana sisi wanawake tunahitaji matunzo sana sana, ni swala la tendo la ndoa. Ndio.
Huyu kabisa aitolee wapi 10,000? Kama umetusikiliza, naomba ufanyie ushauri wetu kazi, sawa? Kama hivyo utapauka, sawa? Na hisi umetusikia.
Sawa. Kwa sasa nataka kunifahamu labda kwa mfano kama mimi hapa. Mke wangu nisipomtimizia mahitaji ya ndani, akaoga vizuri, akavaa vizuri, akapaka mafuta mazuri, akala vizuri, akalala vizuri.
Tendo la ndoa nikawa napeleka peleka kwanza akaniacha. Nimekuelewa. Sasa asante kwa ushauri wako, nimejifunza kitu kwako. Kwa kumbe ndio maana asilimia kubwa wa madada hapa mjini hapa kisiwani wanakuja, wengine wanafanya kazi mahotelini, unakuta mdada mzuri, mwingine anafanya kazi mabaani. Kumbe afu ukifikiria sasa huyu dada mbona ni mzuri? Afu ana kila sifa za kuwa mke wa mtu, kwa nini haolewi? Kumbe unakuta washaga olewa wakapitia changamoto kama hizo, ndio maana anaamua kuvunja ndoa, bora tu ajitafutie maisha yake, sio? Kuna kitu nimejifunza kwako. Asante kwa ushauri wako rafiki yangu. Ndio maana nimeona kwamba nimfuate yule rafiki yangu yule, naweza akanisaidia kitu, kwa sababu na yeye namuona yupo yupo tu ana mume nini. Kuna kitu tunajifunza kwake. Nashukuru kwa ushauri wako rafiki yangu.
Sawa.
Wapi sasa rafiki yangu?
Nilikuwa hapo kazini kidogo, naelekea hivi nyumbani.
Sasa mimi huu mguu nilikuwa nakuja kwako rafiki yangu.
Baridi lakini.
Salama kabisa. Sasa mimi na wewe tena ndugu yangu.
Kuna usalama kabisa.
Sasa nilikuwa nataka kae, labda tukakae pale. Naona kuna kimvuli hapa, tukakae pale tutulie.
Hapo kuna kivuli, ngoja tuende.
Tukakae. Mimi bwana Zombi, nilichokuitia hapa rafiki yangu nataka unishauri. Kwanza samahani bwana nikuulize. Najua ushawahi kupitia mambo ya ndoa. Na ni uongo?
Ni kweli.
Ushawahi kupitia mambo ya ndoa.
Ndio.
Sasa na najua sasa huna mke. Sasa najua kuna sababu ambazo zimepelekea mpaka hauna shemeji tena kwa sasa. Hivi ni kitu gani ambacho unaweza usimtimizie mkeo, mwisho wa siku mwanamke mpaka ikafika sehemu mpaka mkaachana, mkakosana, ikawa ni ugomvi ndani ya mwelewani? Ni kitu gani ambacho wanawake wanataka watimiziwe ndani ya ndoa ili waishi kwa amani? Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa siku hizi wadada yaani wanajiuza, wanafanya kazi kwenye mabaa, wanafanya kazi yaani wanajitegemea wao kama wao. Na ukimwangalia na kila sifa za kuwa mke wa mtu, lakini hawaolewi. Ni kwa nini?
Ndugu yangu, hapa kuna changamoto kubwa. Ndio kwa shida ambayo ulioitoa ndugu yangu, saa mimi limeshawahi kunikuta mpaka sasa hivi ninavyoishi mimi. Niko kivyangu vyangu hivi. Kwanza, mwanamke kama mwanamke, kuna vipengele kama vitatu natakiwa vizingatie mwanangu. Sawa. Wewe ni damu yangu, siwezi nikaona unahangaika. Sawa. Mwanamke kama mwanamke, cha kwanza anapoishi kwenye maisha yake akaona kuna watu wanaishi wanapendeza ambao ni wanawake wenzio. Afu yeye akijiangalia thamani yake yani haiendi. Sawa. I say anafikiria vitu vingi sana. Sawa. Labda nikueleze kitu kimoja ndugu yangu, sawa. Kama mke wako anasumbua, hamuelewani vizuri, hampatani, sawa. Hebu jaribu kurekebisha maisha jinsi ambayo unaishi wewe na mke wako. Jaribu kumpatia kila kitu anachokihitaji kwenye maisha yake. Sawa? Ale vizuri, avae vizuri, apendeze, sawa? Asione kitu chochote kile kimepungua ndani. Afu angalie tatizo kama litakuwepo. Mahitaji ya kitandani yanajulikana yenyewe. Kwa mwanamke ni kawaida na mwanaume ni kawaida. Sawa. Lakini kikubwa zaidi ndugu yangu, kinachohitajika apendeze, ale, alale vizuri. Au mambo mengine ya mbanano ni baadaye ndugu yangu. Eh?
Nimekuelewa brother. Sasa kwao inatakiwa kwamba mwanamke kile anachokitaka umtimizie.
Oh.
Tofauti na hapo yani mambo hayatakuwa sawa.
Ha, ndugu yangu, umeenda kubeti chini ya mstari.
Laza, nimekuelewa ushauri wako. Sasa natakiwa kweli nitimize. Kwa sababu mke wangu mimi nampenda. Na sitaki mke wangu siku moja, acha siku moja itokee eti kwamba si ameniacha. Oho. Hapa Kamilika kuna mtindo wa kuchangiana, sio? Mtu labda akifiwa, akiugua, mtaichangia hizo 2000 2. Bila shaka mtaichangia 2000 2 mke wangu siku akinitoka.
Na mimi sitaki uwe sababu ya mapenzi.
Penda.
Yeye ni rafiki yangu. Kwa hiyo lazima mambo yakae sawa, wewe na mkeo mambo yanyoke bui bui, mambo yakae vizuri.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa unaona kama kwa upande wangu mimi labda kwa mfano kueleze kitu. Mimi niliwahi kuoa. Sawa. I say ndoa yangu ilikuwa kubwa sana. Mpaka ukumbini kafika, sherehe ikafanyika, maana watu wakala, wakanywa, wengine mpaka kalala mtaloni huko. Unaona? Lakini kilichokuja kutokea ndugu yangu, tuseme tu kuna vitu baadhi mimi nilimnyima. Sawa. Na nilikuja kulitambua siku zimeondoka. Sasa ile nataka kurudisha ndoa mambo yakae sawa, lakini mambo yakawa yameshafanyaje? Yameniacha. Kwa hiyo yani nishindwa kumtimizia mke wangu kwa vitu anavyovihitaji, nikaja kugundua oh, jamani wanawake hawahitaji waishi hivyo. Kwa hiyo mpaka leo hii nitapopata mwanamke labda niseme nimeamua kuoa sasa tena, hivi vitu lazima vizingatiwe.
Basi sawa, nimekuelewa blaza wangu. Na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumtimizia mke wangu kile anachokihitaji ili asije akaniacha.
Labda cha mwisho sasa nikushauri, sawa, mke wako kama mke wako usibane, mpatie uhuru. Sawa, sasa hivi kuna mchezo mingi sana. Sawa? Kwa hiyo yani wewe mpatie uhuru, usimbane. Usipombana atajihisi na yuko tofauti, yuko kama wale, unaona? Sasa lakini utapombana wewe ataona kama vile kuna kifungo chapi. Kwa hiyo wewe usimbane, mpe uhuru, yani ajisikie kufanya kitu anachotaka yeye. Sawa, ila zingatia kitu kimoja, usije ukapitiliza. Ukipitiliza utaharibikiwa zaidi. Ila wewe uhuru mpatie kila kitu, mpatie. Na kama kuna kitu ulikuwa umekiweka tofauti, ndugu yangu, hebu jirekebishe basi. Ishi na mke wako vizuri, sawa? Kwa ndio hivyo ndugu yangu. Sawa. Kumbuka kuna msemo mmoja anatumia wauni vijana mjini, zingatia engo mwanangu. Yaani ukilenga target sawa, ipige penyewe. Ndugu yangu, usifeli. Sawa? Usifeli sana ndugu yangu.
Basi sawa. Nashukuru sana ndugu yangu kwa ushauri wako, nitaenda kufanyia kazi. Kwa kweli mke wangu kwa kweli siku hizi alikuwa ameanza kubadilika kidogo kwa sababu nilikuwa namkuta ana mawazo. Sasa nikaanza kwanza kinachomfanya mke wangu anakuwa hivi. Nikaona pale kwa nimfuate blaza ajaribu kunipa ushauri kwa sababu yeye kidogo maisha ndio ashaye kuyapitia na hisi. Asante sana ndugu yangu kwa ushauri wako.
Haina shida.
Nashukuru sana.
Vipi kazini kwako lakini huko?
Kazini kwangu kuna kazi.
Nini kuna changamoto? Kama patakuwa kuna kibarua chochote huko kazini kwako, basi huku mimi na tajiri wangu babu zima Kingi, mambo atakaa vizuri.
Ndugu yangu.
Nitakupigia mpango pale nini, uje upige kazi.
Mabuzima huyu huyu.
Babu zima huyu na Kingi.
Wewe kuna kazi.
Ah, wewe.
Sasa nasikia yule bosi yuko fresh kabisa.
Ah, yani mimi kule dili silikuwa dirisha, kwa mambo yakakaa shwari, nikarudi huko kwa ndio.
Unyama. Wapo unajua nini ndugu yangu? Siku hizi bwana anatega na washikaji fulani. Sasa yani sijui wana mikosi kila tukienda hatupati samaki.
Mwanangu jiangalie.
Ndio maana kwamba kazini kwangu kuna kazi, yani tunaenda doro ndugu yangu. Sasa ni wiki nzima.
Ah!
Tunarudi maji, tunazubua maji. Sasa nitafanya mchongo nije kwa Kingi. Kwa Kingi au kwa Buzima.
Haina shida. Mabuzima tu.
Au Kingi au kwa
Yaani Kingi mabuzima, mambo bui bui.
fresh ndugu yangu. Asante kwa ndio maana nakupenda rafiki yangu.
Nimeimaki hiyo mwanangu.
Kwa sababu unanipa michongo ya kazi na unanipa ushauri wa ndoa.
Kwa hakika ndugu yangu, mimi
Karibu ndugu yangu.